Dogo. Bora nimekukuta mwanangu hapa. Wewe hii ndio ile kazi yule jamaa nimeshaikarabati kioo kila kitu yani.
Ile kazi
Kwa hiyo unachotakiwa ukifika kwa yule jamaa akupe hela, asilete mambo mengine wala nini yani.
hela.
Kwa sababu unajua harakati zetu mimi mwenyewe nilivyo.
Eh.
Umeicheki kwanza ilivyo yani.
Ya unyamwezi kabisa. Hata shtuka kweli.
Ah, hawezi kushtuka ile jamaa boya mwanangu, kwani unalionaje ile? Lile boya kabisa yani.
Ah, fresh. Fresh tu.
Tushalichapa hapo tunaenda kuchukua eh.
Eh, wake. Hela.
Wewe fanya ufanyavyo yani, hapa tunatakiwa tuishi kiakili, tuue, tupige, tunyang'anye, tufanye nini yani, natakiwa tuishi hapa duniani ndio hivyo yani.
Kiakili kabisa.
Wazani matai toto naishije dogo langu.
Hebu sikiliza ndugu yangu, unajua kuna maneno hapo umesema kwamba mjini ni kutumia akili na nguvu, auwe fanyaje. Haya si maneno mazuri. Ukiyasikiliza maneno ya hikma ya Imamu Shafii rahmatullahi alayhi, anasema alaika bitaqwallahi in kunta ghafila, juu yako kumcha Allah tabaraka wa taala ikiwa kama umeghafilika. Yaatika bil arzaqi min haythu la tadri, atakuletea riski yako pasina wewe kujua. Fakaifa takhafu faqra wallahu raziqa, vipi unahofia ufakiri wakati mwenye kutoa riski ni Allah. Faqad razaka at-tayra wal huta fil bahri, amekwisha waruzuku ndege na samaki baharini. Waman dhanna anna rizqa yati biquwwatin ma akala usfuru shay'an ma'a an-nasri, na mwenye kudhania kwamba riski inakuja kwa nguvu na maarifa, basi hakika ndege wasingekula pamoja na samaki katika bahari. Nachotaka nikwambie ndugu yangu, hicho unachokwenda kukifanya ni dhulma. La tadhulimanna idha ma kunta muqtadira, anasema usidhulumu hata kama una uwezo wa maarifa ya kudhulumu, una nguvu ya kudhulumu. Fa inna dhulma taudu uqubau ila nadami, dhulma adhabu yake huwa inarudi kuwa ni majuto. Tanamu ainaka walmadhlumu muntabih, wewe utalala, jicho lako litalala, litafumba, lakini ule uliyemdhulumu atakuwa hakulala. Yadu alaika, anaomba dua, Mwenyezi Mungu, nimedhulumiwa, fulani alinidhulumu. Wa ainullahi lam tanam, na jicho la Mwenyezi Mungu alilali. Lazima utalipwa, lazima utalipwa. Adhulma dhulmatu yauma alqiyama, dhulma pia ni kiza siku ya Kiyama, siku ya malipo. Katika hali za namna hiyo, mimi nakusihi tu, hii simu madhali ni mbovu, usimpelekee hata kama ni mtu aliyetoka kijijini hana maarifa ya kujua habari za simu. Usidhulumu ndugu yangu, usimdhulumu kwa kutokujua kwake.
Dogo mlegee simu yangu dogo. Maana kitumbo lishaingiliwa na kitu kichafu dogo langu, yani kitu kigeni hichi.